Yakobo akapika chakula cha dengu, Esau akaja kutoka nyikani, naye alikuwa amechoka sana. Esau akamwambia Yakobo, tafadhali unipe hicho chakula chekundu nile, kwa kuwa ninazimia mimi. Kwa hiyo walimuita jina lake Edomu. Yakobo akamwambia, kwanza niuzie ule leo haki yako ya uzaliwa wa kwanza. Esau akasema, tazama mimi ni karibu na kufa, itanifaa nini haki hiyo ya uzazi? Kwa hiyo tunaona kabisa tokea wakiwa tumboni kulikuwa na vita, na mama yake akafika mahali pa kukata tamaa, akaona ya nini kuishi, ni bora nife. Akamuuliza Mungu, Mungu anampa majibu ya kwamba kuna mataifa mawili nayo yatafarakana. Sasa hawa watoto wamezaliwa, ona sasa nafasi za hawa watoto waliozaliwa. Mmoja alipendwa na baba yake, mwingine alipendwa na mama yake. Esau alipendwa na baba yake kwa sababu baba yake alikula mawindo, kwa sababu Esau alikuwa ni mwindaji. Lakini Biblia inamzungumzia huyu ndugu yake Yakobo alikuwa akikaa hemani. Kwa lugha nyingine alikuwa karibu na mama yake. Inawezekana mama yake alikuwa anamwagiza, mwanangu fanya hivi, fanya hivi. Kwa hiyo alikuwa na ukaribu, na kwa sababu hiyo mama yake alimpenda Yakobo zaidi kuliko Esau. Na katika familia zetu haya mambo si ajabu. Kuna watoto wengine unaweza kupata wanapendwa na baba zaidi, mwingine anapendwa na mama zaidi. Sasa kinachoshindaniwa hapa, kumbuka tokea mwanzo wakiwa tumboni, ni position, nafasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalie hata katika ulimwengu wa leo, ni nini huwa kinachopiganiwa? Kinachopiganiwa makanisani, it is a position. Kinachopiganiwa kwenye ulimwengu wa kisiasa ni nafasi. Kinachopiganiwa kwenye ulimwengu wa kiuchumi ni nafasi. Watu wanatoa kafara, watu wanauana, watu wanasingiziana visa, kusigana, kupigana. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kupigania position, kupigania nafasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hawa watu, hawa mapacha hawa walikuwa wanaipigania nafasi. Ukiangalia huyu aliyezaliwa wa pili Yakobo, ametoka wa pili lakini bado ameshika kisigino cha Esau. Kwa maana hakuwa tayari kuzaliwa wa pili. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa hebu angalia hapa. Esau ametoka kwenye mawindo hakufanikiwa siku hiyo bila shaka. Ana njaa karibu ya kuzimia. Anamwambia Yakobo, tafadhali naomba chakula hichi chekundu ulichopika nile. Yakobo anamwambia hivi, tufanye agreement, tukubaliane tu ya kwamba nitakupa hichi chakula lakini haki ya uzaliwa wa kwanza ni ya kwangu. Esau pasipo kujua anasema ni anazungumza ya kwamba yanifaa nini kufa kwa sababu ya cheo cha uzaliwa wa kwanza? Nipe, ni heri kuishi kuliko kuhodhi nafasi ya uzaliwa wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuangalie katika level za familia zetu. Wakati mwingine una watoto hawaelewani, amani kwenye familia haipo. Ni lazima kama wazazi tujue ya kwamba kila mtoto uliyemzaa kuna kitu alichobebeshwa ndani yake, na malezi kati ya mtoto mmoja na mtoto mwingine ni tofauti. Utakavyomlea Esau na utakavyomlea Yakobo ni tofauti. Utakavyomlea Yusufu na utakavyomlea kina Rubeni na kina Yuda ni tofauti. Maana Yusufu ndani yake amebebeshwa ndoto ya kuwa mtawala. Na ndio maana ndoto alizokuwa akiziota, ukiangalia katika kitabu cha Mwanzo sura ya 37, alikuwa anaota ndoto ambazo zinaonyesha yeye atakuwa mmiliki, atakuwa mkubwa juu ya ndugu zake. Lakini kama wazazi hawakulitambua hilo, na ndio maana Yusufu alivyohadithia ile ndoto kwa wazazi wake, wazazi wake walikuwa kwanza kumkemea. Na sisi kama wazazi tusipokuwa makini kujua watoto tuliowazaa wamebebeshwa nini na Mungu, hatutawalea kwa namna ambavyo tutatunza kile ambacho Mungu ameweka ndani yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu chunguza, ni familia ngapi ambazo hazina migogoro? Inawezekana zinahesabika. Na ndio maana hata katika majukumu na namna ya kifamilia, baba na mama, Mungu mwenyewe aliweka separation kulingana na position walizokuwa nazo. Mwanamke atamtii mumewe, mwanaume atampenda mke wake, kwa sababu kila mtu ana position na kila position ina demand namna ya kuihandle. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hebu angalia, mtoto akilelewa vizuri na mzazi akitambua nafasi aliyokuwa nayo, Mzazi amegundua ya kwamba huyu mtoto ana kitu cha maongozi ndani yake. Namna ya malezi yake yatakuwa na uangalizi kwenye eneo la kiutawala, kwenye eneo la kiuongozi. Atapelekwa shule ambayo itamjenga kwenye eneo la uongozi. Atakutanishwa na watu ambao wanaufahamu juu ya uongozi, na hata namna interaction na ndugu zake watamtem kama mtu ambaye ni kiongozi. Sasa huyu mtu ambaye tokea anazaliwa wazazi wake wanajua ya kwamba ni kiongozi na akalelewa katika hayo mazingira, Mungu akimpa nafasi kuwa rais wa nchi, huo na hakika hiyo nchi itakuwa salama.